Kwenye mbwa na farasi hapa eneo hili linaonekana ni dogo, lakini pia hata uzalishaji wa hawa mbwa na farasi unakuwa mgumu kwa sababu ya mazingira yenyewe kuwa madogo, na wanalo eneo lao ambalo liko wilaya ya Kisarawe. Nadhani hatua nyingi zimeshafanyika na nimpongeze IGP na timu yake kwamba wameweza kupata eneo tayari eka zaidi ya 50.9 linaweza likawasaidia. Nadhani upande wa serikali itabidi tuangalie namna ya kuwasaidia ili waweze kuanzisha hicho chuo ambacho pia kitaweka na kitakuwa kinafanya na uzalishaji wa mbwa na farasi. Wanyama hawa kama mlivyoona mbwa wale wanafanya kazi nzuri, ni karibu 90% ya uwezo, 100% ya zaidi ya uwezo wa binadamu, kwa sababu binadamu huwezi kunusa, lakini mbwa ananusa. Kuna vitu ambavyo binadamu anafanya 50% na mbwa anafanya sehemu yake. Kwa hiyo tusipuuze, na duniani wanatumia askari hawa kama nyenzo muhimu sana. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukafanya hivyo, ili tukafanya uzalishaji, lakini pia tukaweza hata kuwauza hata kwenye nchi nyingine, kama katika ukanda huu atakuwa hajapatikana chuo au kiwanda kama hicho au shamba la namna hiyo. Kwa hiyo mimi kwangu natoka nikiwa na mkazo tu kwamba lazima tuone umuhimu wa serikali kutenga fedha kwa ajili ya kuanzisha hicho chuo cha kufundisha hawa wanyama, lakini na kuzalisha hawa wanyama, kwa sababu wanahitajika kila siku. Hapa tulipo tuna changamoto, idadi ya tunaowataka farasi kwa ujumla wake ni kubwa. Tunahitaji farasi karibu 140, lakini tulionao ni wachache. Tunao farasi kama 32 tu. Tuna upungufu wa farasi kama 40. Tunahitaji mbwa karibu 480, lakini tulionao ni mbwa 158. Kwa hiyo tuna uchache. Tunadhani jitihada hizi zinazofanyika hapa, wamejaribu kuzalisha farasi, lakini pia wamejaribu kuzalisha mbwa, lakini si kwa kiwango cha kutosha, kwa sababu hatupati ile breed nzuri. Lakini tukipata eneo kubwa kama hilo tunalosema, haya yote yanaweza yakafanyika vizuri. Pale afya kuu tumeona namna ambavyo wanajitahidi polisi kutoa huduma ya afya. Tumeona kwa mfano kituo ile hospitali ya Kilwa Road, ni miongoni mwa hospitali nyingi zilizopo nchini, karibu 38 za polisi, lakini ile ya Kilwa Road inafaa kuwa hata hospitali ya rufaa kwa sababu ina karibu kila kitu kwa sasa, imebakia vichache, na wameniomba kwamba wanataka hiyo hospitali ya rufaa kwa sababu wanalaza wagonjwa wengi, wana vitanda vingi, wana facility nyingi, wana mochwari, wana kila kitu. Nadhani na hiyo hospitali sasa ifike kuwa hospitali ya rufaa, isaidie kutoa huduma kwa wananchi, kama ambavyo nimekuta wagonjwa wengi sana wako pale. Kwenye maeneo mengine ni ya kawaida, nimekwenda ujenzi pale, nimewaeleza changamoto zao, lakini na wenyewe wameeleza za kwao, na mimi nimetoa maelekezo yangu. Nimalize tu kusema maeneo yote ambayo tumeyatembelea leo, na hasa lile la asubuhi ambao tulikwenda pia na LATRA na polisi na polisi traffic, nimeelekeza na maelezo yangu niyatoa wakati ule. Tunadhani basi kama serikali, LATRA na polisi kuu, traffic kuu washirikiane katika kutumia taarifa zinazopatikana za ule mtambo wa VTS, Vehicle Tracking System, ili tuchukue hatua kwa wale ambao watakuwa hawazingatii usalama na wana overspeed kwenye barabara zetu na kusababisha ajali mbalimbali.